Ya jana tarehe 27 ya mwezi Novemba mwaka 2024, Spika wa Bunge Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson alitangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Mheshimiwa Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia tarehe 27, na taarifa hiyo ilipatikana katika ukurasa wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ni msiba mzito kwa taifa. Sasa siku ya leo mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amemwandikia ujumbe mzito kidogo marehemu Dr. Faustin. Sasa ngoja nikusomea hapa vile ambavyo Makonda amemwandikia kupitia ukurasa wake wa Instagram. Makonda huku amesindikiza nyimbo ya Zabron Singers imeniuma sana. Ameandika, kijana tena ukiwa ndio kwanza umeanza kupaa kimataifa, halafu ghafla taa inazimika. Hakika maisha yamefichwa kwenye kusudi la Mungu. Pole wanafamilia na wananchi wote wa Kigamboni kwa kumpoteza mbunge wetu. Huo ndio ujumbe ambao mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda amemwandikia hivyo marehemu Ndugulile. Sasa comment ni nyingi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Naona moja kati ya mdau ameandika, Mungu amrehemu, hakika amekufa kaacha wema na historia njema kwa wanakigamboni, imekuwa ghafla mno. Mtu mwingine ameandika, ila alikunyoosha kura za maoni, hautakaa usahau. Mtu mwingine ameandika, hakika sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi, inaumiza sana. Mtu mwingine akamwandikia pale, jimbo la kwako mkuu, kiroho safi. Na kama unakumbuka jimbo la Kigamboni, kuna kipindi Mheshimiwa Paul Makonda pia alikuwa akilihitaji. Mtu mwingine ameandika, fanya mema, ishi na watu vizuri, maisha ni mafupi sana. Sasa mheshimiwa, mbona unatuangusha kwenye matumizi ya L na R, but all in all apumzike salama. Nafikiri kuna makosa kwenye hiyo message ambayo imeandikwa hapo na Mheshimiwa Paul Makonda, sijui ameandika yeye mwenyewe au sio yeye, kuna makosa hapo. Mtu mwingine ameandika, alikustaafisha serikalini mheshimiwa huyu, lakini pamoja na yote najua umeumia kwa sababu pia alishaachana na siasa za ndani ya nchi na kufuata mwelekeo tofauti na wako. Kwa kawaida huo umri sio wa kufa, labda kwa ajali hivi, lakini Afrika vijana wengi wanakufa. Kwa nini? Hamna tiba nzuri au lishe sio nzuri au mazoezi hayazingatiwi. Nini tatizo? Tena viongozi wakubwa kama hivyo wanakufa bado kijana. Kuna tatizo pahala panahitaji uchunguzi. Kimsingi Mheshimiwa Faustin Ndugulile alionekana kuwa ni mtu wa watu sana. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, siku ya jana watu mbalimbali waliposti wakiwa na mbunge huyo hasa katika tabasamu nzuri kabisa, na hiyo ndiyo tafsiri ya maisha yake ambayo ameiacha hapa na historia yake katika jimbo lake la Kigamboni. Poleni sana wana Kigamboni, poleni sana wabunge, lakini pia pole kwetu kama Watanzania kwa kumpoteza kiongozi huyu hapo. Na huo ni ujumbe ambao Makonda alikuwa amemwandikia Dr. Faustin Ndugulile. Hii ni VOT Media, tumechangamka.